Yesu si umunyantege nke, nta nubwo yigeze yigaragaza nk'umunyantege nke,
Yesu si dhaifu na hajawahi kabisa kujionyesha kama dhaifu.
nta nubwo yigeze yigaragaza nk'umukene,
Hajawahi kujionyesha kama maskini,
nk'uko bamwe babivuga ngo Yesu yari umukene.
kama vile watu wanavyopenda kusema eti Yesu Kristo alikuwa ni maskini.
Siko biri, barabeshya.
Sivyo ndivyo ilivyo, ni uongo.
Abantu benshi bashaka guhuza intege nke zabo n'agakiza.
Watu wengi wanataka kufananisha udhaifu wao na wokovu.
Icyo rero ndaguhakaniye ni ikinyoma.
Hicho kabisa ninakukatalia, ni uongo.
Hari imbaraga dufite, ikibazo gusa si uko utazifite, ahubwo ikibazo ni uko utabizi.
Kuna nguvu tulizo nazo. Shida si kwamba huna, shida ni kwamba hujui.
Imbaraga urazifite, ikibazo ni uko utabizi.
Nguvu unazo kweli, lakini wewe haujui.
Ndashaka kuguhakanira ko abizera si abanyantege nke,
Ninataka kabisa nikukatalie, watu wenye imani si dhaifu, bali ni watu wenye nguvu.
ahubwo ni abantu b'abanyembaraga. Ubuntu n'amahoro be muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
Uwo mwumva ni Apostle Paul Nsabimana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mnayemsikia ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mbere ko dutangira dufite ijambo ryo kwaturira hamwe.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja.
Haleluya, agakiza n'icyubahiro n'ubutware n'iby'Imana yacu.
Haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Kari mu bikorwa by'amasengesho bya Healing Jesus Campaign.
Karibu kwenye mikutano ya Healing Jesus Campaign.
Biba buri munsi wa kane hano muri Nairobi, Uhuru Park, Sale Green Park.
Ni kila Alhamisi hapa jijini Nairobi, Uhuru Park, ukumbi wa Green Park,
Kuva saa 3 z'igitondo kugera saa 12 z'umugoroba.
kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni,
Na dimanche no kuva saa 3 z'igitondo kugera saa 1 z'igicamunsi.
na Jumapili ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Uyu ni umunsi wa mbere tuvuga ibifatanye n'agakiza twakiriye biciye mu kwizera Yesu Kristo.
Leo ni Jumatatu, ni siku tunapoenda kuzungumzia kuhusu wokovu tuliopokea kumpitia Yesu Kristo.
Turakomereza aho twari tugeze ubushize,
Tutaendelea na lile somo tulipoishia.
ngo kandi ubwo turi abana bayo turi n'abaragwa, ndetse turi abaragwa b'Imana, turabaraganwa na Kristo.
Kwa kuwa sisi ni wana wa Mungu na pia sisi ni warisi pamoja na Kristo.
So umurage wa mbere twahawe muri Kristo Yesu
Urisi wa kwanza tulioupewa ndani ya Yesu Kristo
ni uguhabwa ibimwuzuye.
ni kupewa vilivyojaa ndani mwake.
Ibyuzuye muri we nibyo twahawe natwe twese
Vilivyojaa ndani mwa Yesu Kristo ndo tulivyopewa sisi sote,
ku rugero rumwe na Yesu.
na ni kwa kiwango kile kile na Yesu Kristo,
Nk'uko muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 16 havuga
kama vile inavyosema katika kitabu cha Yohana wa kwanza ni mstari wa 16,
ngo kandi bimwuzuye akaba ibyo twahawe twese n'ubuntu bukurikirana ubundi, bukurikira ubundi.
na wote sisi tulichokipokea ni neema juu ya neema.
Uyu munsi tubasha kuvuga ngo mbega ni ibiki byuzuye muri Yesu Kristo.
Sasa leo tunaenda kuzungumza ni vitu gani vilivyojaa ndani ya Yesu Kristo.
Iyo dusomye Abefeso igice cya mbere umurongo wa 18 kugeza 20,
Tunaposoma katika kitabu cha Waefeso ni sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20.
ngo amaso y'imitima yanyu abone uko ahweza, mumenye ibyo mwiringizwa n'iyabahamagaye,
18 panasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi ulivyo,
mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo azaraga abera.
na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watukufu jinsi ulivyo.
Ku murongo wa 19, mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero,
19, na mjue na ubora wa ukuu na uweza wake
izo iha twebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri.
kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Umurongo wa 20, izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye, ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru.
20, alilotenda katika Yesu Kristo, akamfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Ibi ni byo byuzuye muri Yesu Kristo.
Hivi ndivyo vilivyojaa ndani ya Yesu Kristo.
Icya mbere, ubutunzi bw'ubwiza.
Cha kwanza ni utajiri wa utukufu.
Icya kabiri, imbaraga zitagira akagero.
Cha pili ni nguvu usizoweza kulinganisha.
Ubutunzi bw'ubwiza
Utajiri wa utukufu
nibwo buntu bukurikirana n'ubundi buntu.
ndio neema iliyo juu ya neema.
Ni bya bintu aho birangiriye niho bitangirira.
Ni vile vitu mahali vinapoishia ndo hapo hapo vinapoanzia.
Ni ukuba mu bwiza bukurikirana n'ubundi bwiza.
Ni kuishi katika wema unaofuatana na wema mwingine.
From glory to glory, kuva mu bwiza ujya mu bundi bwiza.
Ni glory to glory. Ni kutoka kwenye neema unaingia kwenye neema nyingine.
Ibyanditswe biravuga ngo naho umuntu wacu w'inyuma asaza,
Maandiko yanasema hata kama mtu wetu wa nyuma anazeeka,
ngo ariko umuntu w'imbere agumya aba mushya umunsi ku munsi.
bali mtu wa mbele yeye anabaki ni kuwa ni mpya siku kwa siku.
Icya kabiri, imbaraga zitagira akagero.
Cha pili ni nguvu zisizolinganishwa.
Ngo mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero, ku murongo wa 19.
Kwenye mstari wa 19, na ukuwa na utukufu wa uweza wake ndani ya yetu tuaminio jinsi ulivyo.
Iziha twebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri.
Tutakapopewa sisi wenye imani kama nguvu za uweza wake zilivyo.
Umva, ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero.
Sikiliza, wingi wa nguvu zake usiolinganishwa.
Hari imbaraga dufite, ikibazo gusa si uko utazifite, ahubwo ikibazo ni uko utabizi.
Kuna nguvu tulizo nazo, shida si kwamba huna, shida ni kwamba hujui.
Imbaraga urazifite, ikibazo ni uko utabizi.
Nguvu unazo kweli, lakini wewe haujui.
Ubwinshi bw'imbaraga butagira akagero,
Na wingi wa nguvu hizo,
ntabwo ukeneye kuzisaba,
hauhitaji kuomba nguvu hizo.
already urazifite, ahubwo ikibazo ni uko utazi ko uzifite.
Ukweli ni kwamba unazo, bali wewe hujui kwamba unazo nguvu hizo.
Ngo izo mbaraga zihabwa twebwe abizeye,
Na nguvu hizo zinapewa sisi wenye imani,
kandi duhabwa imbaraga ku kigero cy'Imana.
na tunapewa nguvu hizo kwa kiwango kile kile cha Mungu.
So iyo tumaze kwizera duhabwa imbaraga nk'umurage.
Tunapoamini tunapewa nguvu kama urithi,
Abizera rero ni abanyembaraga.
na wenye imani ni wenye nguvu.
Ikibazo gihari ni uko abenshi mu bizera
Tatizo iliyopo ni kwamba wengi wenye imani
usanga intege nke bazifata nk'ikimenyetso cyo kugororoka,
unakuta ule udhaifu wao wanaochukulia kama ishara ya ukamilifu,
ariko uko ni ukwibeshya guteye akaga mu bizera.
lakini huo kabisa ni uongo mtupu ndani ya wenye imani.
Ndashaka kuguhakanira ko abizera si abanyantege nke,
Ninataka kabisa nikukatalie, watu wenye imani si dhaifu, bali ni watu wenye nguvu.
ahubwo ni abantu b'abanyembaraga. Igihe twakiraga Yesu,
Tulipompokea Yesu Kristo,
ntabwo muri twe twakiriye agakiza gusa,
sisi ndani hatujapokea wokovu pekee,
ahubwo twakiriye imbaraga muri twe.
bali tulipokea na nguvu ndani mwetu.
Niyo mpamvu ibimenyetso bitanu Yesu yavuze bigumana n'abizera,
Ndio maana hizi ishara tano zinazobaki na wenye imani,
nta na kimwe kigaragaza intege nke kirimo,
hakuna ishara hata moja inaonyesha udhaifu, bali zote zinaonyesha nguvu.
ahubwo byose bigaragaza imbaraga. Yesu si umunyantege nke, nta nubwo yigeze yigaragaza nk'umunyantege nke,
Yesu si dhaifu, na hajawahi kabisa kujionyesha kama dhaifu.
nta nubwo yigeze yigaragaza nk'umukene,
Hajawahi kujionyesha kama maskini,
nk'uko bamwe babivuga ngo Yesu yari umukene.
kama vile watu wanavyopenda kusema eti Yesu Kristo alikuwa ni maskini.
Siko biri, barabeshya.
Sivyo ndivyo ilivyo, ni uongo.
Abantu benshi bashaka guhuza intege nke zabo n'agakiza.
Watu wengi wanataka kufananisha udhaifu wao na wokovu.
Icyo rero ndaguhakaniye ni ikinyoma.
Hicho kabisa ninakukatalia, ni uongo.
Ahubwo icyo nshaka kubwira ni iki: tugomba kumenya ko abizera ari abanyembaraga,
Ninachotaka kukwambia ni nini? Ni lazima tutambue na tujue kwamba wenye imani ni wenye nguvu, na hilo kabisa tukalionyeshe.
kandi ibyo tukabigaragaza. Aho rero tuzahakomereza.
Hapa tutaendelea.
Ariko icyo nshaka kubwira ni iki: umenye ko uri umunyembaraga,
Ninachotaka kukwambia ni nini? Utambue kuanzia leo wewe ni mwenye nguvu.
imbaraga zikurimo, ntabwo ukeneye kuzisaba.
Nguvu zimo ndani mwako. Haujitaji kuomba nguvu.
Ntutakaze umwanya usaba imbaraga, already imbaraga zikurimo.
Usipoteze muda unaomba nguvu. Nguvu zimo ndani mwako.
Ikibazo ni uko utabizi gusa.
Tatizo wewe hujui.
Umurage twahawe rero ni ubuntu bw'Imana bugerekeranye n'ubundi buntu,
Urithi tuliopewa ni neema juu ya neema na nguvu na zisizopimika.
ndetse n'imbaraga zitagira akagero. Tuzabandaniriza.
Tutaendelea hapa.
Ibuka nimero ya telefone: +254 743 942 757.
Kumbuka ile namba ya simu +254 743 942 757.
Fata nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja nami.
Ni ukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyuma y'iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Uwiteka aguhe umugisha akurinde, Uwiteka akumurikishirize amaso akugire neza, Uwiteka akurebe neza aguha amahoro, mu izina rya Yesu, amen.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani kwa jina la Yesu.
Shalom, shalom.
Amen. Shalom, shalom.